Kuna kijana mmoja pale YouTube anajiita Kenado Media. Anafurahisha sana. Mimi kama Eric Omondi, President of Comedy, ningependa kuwashauri mwingie pale YouTube, muangalie Kenado Media, muwatch na msubscribe.
Wile uko aje?
Niko poa sana.
Mmesubscribe kwa Kenado Media pale YouTube?
Nilikuwa mtu wa kwanza, I think. Hata mimi nimesubscribe. Hujambo na karibu. Msanii Willy Paul Willy Pozze tokea nchini Kenya amewashangaza wengi baada ya kumtongoza hadharani binti anayefahamika kama Eve Mungai. Eve Mungai ni binti mrembo lakini pia ni mwanahabari wa mtandaoni pale 254 kama sikosei. Tazama jinsi Willy Paul alivyomlazimisha binti huyu kufanya tendo lisilo la kawaida. Sasa usiku siende.
Mimi naenda, mbona hutaki niende? Eh?
Hata kwangu kuna kitanda, si lazima ulale kwenu. By the way, Eve, huyu mtaa kuna wakora, utanyang'anywa hapo vitu sahi, utasema.
Sasa ni mapema, ni 6, imagine.
Wewe shinda hapo ukisema ni 6. Juzi kuna mawaida wawili walitoka kunitembelea wakienda hivyo wakaporwa. Na ni mawaida, imagine. Walikuwa sijui wameunga lakini waliporwa wakanyang'anywa simu wakadungwa ki.
Sasa Willy, unajua siwezi kubali ni dozi huko kwako na wewe ni mkunaji. Si mnisindikize tu mkiwa hivyo wawili ama?
Wewe usikii kama mawaida wawili waliporwa na walikuwa wameunga kaa. Sasa si tutafanya? Si ni vitu vidogo. Wewe lala tu huku kwangu, kuna kila kitu. Mimi nitadozi tu kwa kiti kama unaogopa. Wewe utadozi kwa bedi yangu. Mimi siwezi overdo thing.
Basi tufanye hivi, wewe uende kwa huyu beshte wako, ulale huko, alafu mimi uniachie nyumba yako nilale huko. Sababu mi naogopa tu kulala na.
Cheki. Yaani hiyo iwezekani. Heri mimi na huyu beshte yangu tulale wote heri tulale watu watatu kwa nyumba ama sio? Wewe mimi sasa tutafanya. Sasa itabidi tu mimi juu uniamini.
At least hapo na afadhali, lakini sasa wewe uko na nyumba single room, sasa kutakuwaje? Unajua jina yako ni kubwa lakini nyumba yako ni ndogo, sasa unaishi kwa
Wewe usijali, huyu beshte yangu atadozi kwa kiti, alafu mimi na wewe tutalala kwa kitanda. Sasa hakuna kitu tutakufanya.
Really?
Unajua wewe ni kaa sister yangu, hakuna kitu mimi naweza kufanyia, hakuna kitu ita happen. Kwanza unajua uko poa, huyu beshte yangu pia atakuwa kwa the same room. Sasa usijali, we ni twende tukadoze, eh? Usijali, usijali vitu mingi, we come, kubali, hakuna haja uende hapo uibiwe. Ama ni aje? Utaenda tu hivi uibiwe simu, sitaki kusikia oh mara Eve alitoka na Willy Paul, alitoka kwa Willy Paul, sijui akanyongwa, sijui akanyang'anywa nini, tena watu waanze kunieka kwa kesi zenye sijui. Sawa, wewe ni ukubali, uende kwangu udoze, kesho uende home mchana. Eh? Hakuna kupeleka vitu. Hapo sawa? Sasa hata huyu beshte yangu anajua hii mtaa inakuanga mbaya, hii mtaa inakuanga mbaya sana. Na imagine venye sahii una trend, uko na do, ndio umeanza kuenjoy do sahii, alafu ufike hapo ati unyongwe tu juu umekataa tu kudoze tu kwangu. Hata ukidoze na kwangu, hata kitu ika happen, hata tuseme tumelala hapo kwa bed, kitu ina happen. Heri happen kushinda uende hivi na uwawe na usikue tena. Asio hapo umenipata. So hata huyu beshte yangu mimi naona tu yeye aende tu alale tu kwake. Wewe twende kwangu tukadoze, alafu ukuwe poa kesho. Kitu happen is happen. Usijali.